Si bwana, niko na DON MWASWAGA, mtaalamu wengine wanamuita Mbosso wa Njombe, kuhakikisha kwamba naye amejumuika katika pati hii ya kuhakikisha kwamba burudani zinakwenda sawa sawia. Bwana Don, Inakuwaje mkaa?
Yep. Kama kawa.
Uhakika.
Uhakika.
Bwana, hatujaonana kitambo kidogo.
Kweli kweli.
Lakini ambaye ulipata maswaiba kidogo, pole.
Asante sana.
Bwana, karibu katika viwanga hivi vya Next Level.
Asante.
Vipi leo tunapata burudani kutoka kwako au bado mambo hayajakaa sawa?
Burudani uhakika.
Uhakika.
Sababu nimejipanga sana. Kwa ajili ya saa
Bwana, leo nafikiri ni mara ya tatu utakuwa ukipanda kwenye jukwaa leo, tatu ya pili.
ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Vipi leo kuna kipi ambacho umekuja nacho kwa siku ya leo?
Na vitu kama vitatu vipya tutavifanya siku ya leo.
Ndio.
Na imani mashabiki zangu watafurahi.
Okay.
Watafurahi sana.
Lakini kwa wengi ambao ndo kwanza wanakuona, tumekuwa tukikufananisha sana katika uimbaji wako na Mbosso. Imekuweje kwamba ndo yule role model wako ambao alikuwa amekushawishi wewe kuingia kwenye sanaa au ilikuja tu automatically?
Nahisi ni kwa sababu wote tunafanya mziki aina moja. Tunafanya Baibuda.
Inaitwa Baibuda, ndo aina ya muziki ambao unafanya.
Baibuda.
Lakini wanasema muziki ule asili yake kabisa ni Zanzibar. Sasa imekuweje kutoka Zanzibar mpaka kuja Njombe?
Yeah, ni sana.
Yaani hapo.
Yaani kwa sababu nimekaa sana pwani.
Okay.
Nimekaa sana pwani. Alafu unajua mimi mziki wangu nimejifunzia, nimefanya mazoezi THT.
Na THT.
Yeah.
Kwa hiyo wanangu kina Barnaba wale kina nani kina Amini wote uhakika yani.
Uhakika hata leo pia nitaperform nyimbo niliyofanya na Barnaba.
Mimi nataka leo unipe hapa ya Barnaba kavu kavu ili watu wajue kweli tuko na THT kabisa hapa. Hata ile usimalize verse moja tu.
Unajua kunogesha kunipi pressure kama yule wa zamani alonitesa kawa na kesha mpaka leo simtamani, mimi nikawa silali moyo, maana silali moyo na nikawa silali nawaza kwamba tapendwa na nani alonipa mawazo, penzi kikwazo kwake mimi sina thamani, nona hamnazo pesa tatizo, katoka na furani mimi nikawa silali moyo tena silali moyo nikawa silali nawaza kwamba tatoka na nani, ponya ponya kidonda alichonipa Amina.
Bwana, niko na DON MWASWAGA kutoka Njombe, Tanzania. Anakwambia ni zao kutoka THT, Tanzania House of Talent.
Of Talent.
Yeah. Bwana, sijakosea, hii inapatikana pale nafikiri ni Kibaha.
Kibena, Kibena.
Eh?
Nani THT inapatikana Kinondoni Moroko.
THT Kinondoni. Ndo zao maalum. Kwa hiyo wale kina Amini ambaye mnamwangalia mwenenu tuko naye huku, lakini bila kusahau kina Mbosso, tuko na mwenenu huku wote, kina Barnaba tuko na mwenenu ambaye mlikuwa naye THT, leo tuko naye hapa kuhakikisha kwamba anatupa burudani. Na bwana, mimi nikutakie, lakini nitakutafuta wewe tupige mastori mara baada ya kutoka kwenye jukwaa, uniambie vipi mambo yakoje kule, si ndio?
Hamna.
Pamoja sana, asante sana.
Usiwaze, usiwaze, uhakika.
Bwana, bado niko katika, asante wewe, niende tukapumzika. Niko katika viunga hivi vya Next Level Club kuhakikisha kwamba na kusogezea tu taarifa zote za burudani kutoka kwa wasanii Njombe na wanaotoka pia nje ya Njombe, kuhakikisha kwamba haupitwi na jambo kama ilivyo slogan yetu Asili Yetu TV, ulipo tupo. Naitwa Mzee wa Tatu, niko pamoja nawe nyuma kamera niko naye Uncle G kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda clear safi kabisa mpaka asubuhi kujua nani amefanikiwa nani amefeli katika upande wa performance on the stage. Tuendelee kuenjoy mpaka asubuhi, tuko na wewe. Asante sana.